Kombe hilo la Mapinduzi. Kocha wa timu ya Yanga Hans van Pluijm amesema sio kweli kama baadhi ya wachezaji wake waligoma kupiga penalti siku ya mchezo wa robo fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya URA. Kocha huyo amekiri kuwa wachezaji wake wana matatizo ya kisaikolojia, ndiyo maana inasababisha wakose penalti na wengine kutotaka kabisa kuchukua jukumu hilo. Mwandishi wetu Oscar Urasa anatuarifu zaidi.
Ni kocha wa timu ya Yanga Hans van der Pluijm akitoa maelekezo wakati wa mazoezi ya timu yake kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara. Kocha huyo Mdachi ameiambia TBC kuwa ni kweli wachezaji wake wengine waliomba asipewe jukumu la kupiga penati kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya URA ya Uganda, kitu ambacho amesema ni cha kawaida kwa mchezaji yeyote ambaye hayupo vizuri kisaikolojia.
Last week, yeah.
Baadhi ya wachezaji hawakutaka kupiga penati na hawakupenda kupewa jukumu hilo, na kama mtu hayuko tayari unaweza kuacha, kwa sababu unaweza kumlazimisha punda kwenda baharini, ila huwezi kumlazimisha kunywa maji.
And if you are not ready and if you are not sure, you can an horse you can force it to the sea, but you cannot force it to drink.
Siwezi kusema kama walikataa, kwa sababu kama hauko vizuri kisaikolojia hauna haja ya kupiga penati.
I don't want to say refuse. Look, if you are not ready psychological, then you don't have to take a penalty.
Kocha huyo amesema kuwa wachezaji wake wamekuwa wakifanya sana mazoezi ya kupiga penati, ila presha ya mashabiki wakati wa mchezo nayo ni kikwazo kwao.
That is the pressure. Then when they take a penalty very well at training, and the moment is there, then you ask them, you take a penalty.
Ni presha tu ya mchezo, kwa sababu wanapiga penati vizuri tu wakati wa mazoezi, ila wakati wa mchezo mbele ya mashabiki, hapo ndipo kwenye tatizo.
Then they say, no, coach, let somebody else take it.
Maana ukimwambia mchezaji apige penati, anakuambia hapana, mchague mtu mwingine.
And you have to accept it like that, but we have to work on that psychological.
Kwa upande wake, mlinda mlango namba 1 wa timu hiyo Deogratias Munishi Dida amesema kukosa penati ni sehemu ya mchezo na hakuna mchezaji anayetaka kufanya hivyo.
Penalti haina mwenyewe, mmoja anaweza kakosa, kwa sababu wachezaji ambao wachezaji bora Ulaya wenyewe wanakosa penalti, kuna Ronaldo, kuna Messi. Na imani ni moja ya mchezo, hakuna mtu anayependa kukosea au hakuna mtu anayependa kuharibu kazi yake, bali ni mambo tu ya kuyachukulia mazoezi, kuweza kuimprove, kuweza kuwa katika hali nzuri. Lakini na imani Mwenyezi Mungu atasaidia, tutakuwa vizuri. Ni mambo.
Yanga imekosa penati nyingi kwenye msimu huu kuanzia kwenye michuano ya Kombe la Kagame na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku miongoni mwa wachezaji wake wanaokosa penati ni wachezaji wake nyota ambao hata kwenye mchezo dhidi ya URA hawakupiga penati. Oscar Urasa, TBC Michezo, Dar es Salaam.